Wacha kusumbua. 1 2 2.
Sasa nimesema nimetoka mbali Kitui.
Kitui.
Na nilikuwa mgonjwa. Na nikatumwa mahali niende Kenyatta Hospital kwa sababu ya ugonjwa wa kansa.
O, ulikuwa na ugonjwa wa kansa.
Niliambiwa hivyo.
So ukatumwa Kenyatta.
Na nikifika huko utakuja hapa.
Ukakuja hapa.
Jana ukaniombea.
Jana.
Na nikaenda hospitali.
Ukaenda hospitali.
Nikaenda nikamuona daktari, akanipima, akaniambia sina kansa.
Ongoja, ongoja mama, ulikuja hapa jana. Wewe shida yako ni nini? Ni mimi unaangalia mani unaweka.
Na sasa akiniambia hivyo, atanipeleka mlango mwingine, ataniambia niende nikapimwe kwa sababu hakuona ugonjwa. Na nikaenda nikaambiwa ni daktari ni Mbuku kliniki.
Ubuki kliniki.
Lakini ugonjwa haujui.
Hakuna. Ubuki kliniki ya nini? Ubuki kliniki ya ugonjwa hakuna.
Hakuna, lakini nikatumwa mahali mengine. Sasa nikaambiwa niende siku ya Ijumaa na nikarudi huko nyumbani, nilikaa hapo. Nikifika
Ulitoka Kitui, wamekusungusa kwa hospitali, wakakutuma Kenyatta.
na mimi
Jana umekuja hapa, nimeomba, umeenda Kenyatta, wamesema hakuna kazi. Na sasa wanakuambia ubuki kliniki ya nini?
Nikatumwa mahali mwingine kwa daktari mwingine, nikaambiwa ni Mbuku kliniki kwa sababu nikatwe nyama ipelekwe, sijui imepelekwa wapi.
Usakatwa nyama?
Sikukatwa, niliambiwa
Haya. Walikwambia huko ulikuwa na kansa gani?
hakuniambia,
Na ulikuwa unaumia wapi?
nilitoka damu.
Ulitoka damu. Sasa hii inatoka? Ha?
Imeisha.
Imeisha. Na leo nakupa mwili wa Yesu Kristo, rudi Kitui, kula, lala, nona. Kuna kansa. Niliwaambia nyinyi wenye mko hapa mjui chenye Mungu ameweka hapa. Ametoka Kitui jana. Alikuwa aende Kenyatta, akapitia hapa. Wewe. Mpe anyonye mtoto. Akapitia hapa, tumempea damu ya Yesu Kristo jana. Ameenda Kenyatta, hakuna kansa. Ndio huyu. Namupa tena mwili wa Yesu Kristo. Hiyo damu imesimama, hakuna hata kidogo. Nakupa mwili wa Yesu Kristo, urudi Kitui. Mzee yako umwambie anaitwaje?
Sylvester Kitele.
Sylvester Kitele nokorie aneko seu ngai no moseu ngai no wa mathe manene i ningo guthagiria maundu macio maundu manene ngai nakurathime.
Amina.
Nimeongea Kikamba vizuri?
Basi nataka niombee mpaka nyumbani kwangu. Mzee wangu alikuwa mgonjwa na watoto.
Ukitumia mwili wa Yesu Kristo, tumia kwa sababu ya mzee wako na watoto wako. Ukirudi wazima, vile umepona kansa.
Amen.
Ikiwa tunatumia mwili wa Yesu Kristo na kansa inakauka kwa siku moja na damu inasimama, wale mko hapa, don't waste time.
Kuna jambo jingine. Kuna mtoto wangu wa kwanza ametoroka nyumbani na
Mama, ngoja kwanza. Turudi nyuma kwanza kidogo. Turudie nyuma. Unajua hiyo faili najaribu kuifikiria vile Yesu anafanya maneno. Ama wewe unaona ni kitu rahisi?
sema
Ongoja. Kule Kitui umetembea mahospitali ngapi?
ati
Kitui umetembea mahospitali ngapi?
5.
5. Wakakwambia ni kansa. So ulikuwa umetumwa Kenyatta. Na okay, nani alikwambia hapa?
Daktari leo
Mwenye alikuelekeza hapa kwa kanisa ni nani?
si ni mimi peke yangu, nikikaa hapo nikisikia sauti ukiomba, na mimi nikasema Nitaenda kanisa. Na nitakuja.
Ni wewe peke yako umejileta.
Ni mimi peke yangu.
Ulisikia tu sauti. Jana ukakuja. Ukasema siendi hospitali Kenyatta, nitaenda Kenyatta ya Yesu. Na umepimwa hakuna kansa.
Hakuna kazi.
Na damu hakuna.
Hakuna.
Upone mpaka na vitukuu na visasi. Na hizo shida za watoto wako zote ziishe kwa jina la Yesu Kristo.
Naamini.
God bless you. Kuna wengine wanapendaga kujificha huko nyuma. Nimeamua kukuja. Nikisema, uko sawa? Mkombolewe nyote kwa jina la Yesu Kristo. That is very powerful. Wacha nikupe mwili wa Yesu uone kile Yesu anatenda. Kama kuna mtu ako na mgonjwa, before tutamaliza huu mwili wa Yesu Kristo, si umlete apone kwa jina la Yesu. Ikiwa kansa imepona kwa siku moja, ametembea Kitui hospitali na akasikia, mama hii imani. Yaani yeye hajui hapa. Akasikia sauti Baba katika jina la Yesu Kristo, akasema hapo kwa Baba jina la Yesu. Hapana, lazima nitaingia. Akaingia na akatumia mwili wa Yesu. Akasema, Pastor, unasema Yesu anaponya. Wacha niende Kenyatta nisikie. Kumbe damu ya Yesu inapeana uhai, inapeana uzima. Unapotumia mwili na damu, sikia, kama uko na rafiki, uko na mama, kabla ibada hii iishe Sunday, mulete hatumie damu na mwili wa Yesu Kristo, awe mzima na mchawi araswe. Kuna watu baada ya mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo mtafukuzwa makanisa zenu. Nawaambia ukweli. Mtarudi kwa makanisa zenu mwambie Maana utakuwa unaona pastor mpaka kwa tumbo. Maana macho itafunguka, utaona hata wachawi watakosa kukuja kwako, maana akikuja unamwambia jana ulikuwa mahali fulani. Na kuona mkiwa na kasioki, ukiwa na mawe tatu. Unaona mtu anarudi nyuma anasema, eh? Kuna wanawake hapa macho inafunguka. Mzee wako akichukua mpango wa kando kabla hawajafika kwa room umepiga simu. Naona mwanamke mnono na skati ya black na blouse ya white. Mzee anafikiri uko hapo karibu. Na waona mko kwa mlango room number 13. Umelipa 300. Ni mzee anatoka hapo. Bwana awape roho. Mpokee roho kupitia damu ya Yesu. Upokee roho. Hii, kuna watu mtaona vitu hamjaiona. Wewe fikiri, nitakuroga mpaka utaona vitu hujawahi ona kwa maisha yako. Mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo ikiwa inaponya kansa kwa siku moja, ile umasikini waliweka kwako unatoka mpaka watakuita devil worshiper. Ni mkono umeinua mani? Anasema nini? Asa ndio wamechoka. Mimi tangia nisimame hapa na mnataka neema. Pastor, nataka Mungu anitumie kama wewe. Na usaa choka 3 minutes. Aya, mwingine ndio yule hapo huko nyuma. Asaa choka akakaa huko.
Pastor, mimi nasema hivi, ule msichana amehangaisha mamangu sana na hakuna haja huyo mchawi aishi, tumfunike tu mchawi.
Napeana damu ya Yesu. Mama waitumia damu ya Yesu. Unasema vile natumia damu ya Yesu, napeleka mchawi chini.
Amen.
Mtapigiwa simu nyumbani, ako ICU. Na msimpelekee matunda, mumpelekee mahindi choma. Wewe usimpelekee, mumpelekee mahindi choma. Ile ngumu. Akiwa ICU, nimekuletea zawadi. Wewe hujui. Hizi siku saba za meza ya Bwana mwili wa Yesu Kristo, hata kama ni ukimwi iko ndani mwako, utaiara kwa choo. Hata kama ni pressure, utaiara tu kwa choo.
Uamini hata usipoamini, nitaamini kwa niaba yako. Hata hiyo roho ya talaka, unachungulia chungulia ndoa na wingi, unachungulia chungulia ndoa na wingi. Nitakupa mume katika ulimwengu wa kiroho kwa lazima utaoleka. Hakuna mtu anatoka hapa alafu nipake na masingo mata, hakuna masingo fathers, hakuna. Roho na damu ya Yesu inapea watu wake waume, ndoa, kazi, watu uponyaji, miujiza, ishara, watoto wanafunguliwa. Kama uko na mtoto kabla ibada hii itaisha, muleta apate nyota ya masomo, akirudi shule tamutu number 1 A A A A A. Mwenye hataki kuleta mtoto achana na yeye wewe. Leta mtoto wako akirudi shuleni anachapa maths kama kompyuta. Mpaka mwalimu anasema, wewe uelewi. Kwa sababu ya masaa, ngoja niachie hapo. Utaelewa sikitendeka. Unaona sikitendeka? Ukileta makaratasi ndio utaelewa. Sasa hii uelewi, utaelewa tu. Ula alikuwa huko nikapita nikasema naona hakuna mtoto, pokea. Nikamwambia mzee wake kenye utafanya ni rubber stamp peke yake. Bwana ametenda. Na mwenye hana mtoto hapa leo usiku rubber stamp. Wewe cheka. Hii ulikuwa umeinua mkono. Wewe unasema nini? Na usiinue kwa niaba ya mwenzako.
Nimeleta jirani yangu kifua inakaa kumsumbua muombe.
Nini?
Kifua inasumbua.
Hiyo ni kazi pia inampea damu ya Yesu Kristo. Kama kansa imepona, sikumwombea damu ya Yesu Kristo. Tumia damu ya Yesu Kristo, kila kitu kinaisha. Hii. Kuna mwingine ako na ushuhuda. Na hamkukuwa wakati wa ushuhuda.
Pastor,
Simama kama si wewe umetendewa. Weka maji kwa mdomo, uongee kama jinsi.
mi hapa hivi ni mgeni, sijawahi kuja, ni mara ya kwanza. So mi niko na mwanaume ni Mjaluo. Nimemaliza, nilikuwa naye from mwezi wa 10.
Hiyo ni ushuhuda ama ni matatizo? Nimesema kile Mungu amekutendea.
Mimi ni mara ya kwanza kukuja hapa.
So unataka mtoto?
Eh?
Ni mtoto unataka?
Niko na mtoto wa kwanza, lakini si huyo, si baba yake.
Unataka nini? Sasa wewe ulikuwa unataka nini?
Hapa mimi nimekuja juu ya mtoto, na alafu kuna kitu inanisumbua kwa tumbo.
Hiyo inaendelea leo. Leo ni mahitaji ulikuwa unasema. Unataka mwanaume?
Mguu inauma na.
Hiyo ni kazi bure. Hiyo utakupea damu ya Yesu Kristo na utakuwa tu sawa. Haya, nimemalizia pale. Naomba tuchukue sacrifice zetu na sadaka zetu tukaweze kumtolea Bwana. Kama unajua ukiwa mwerevu, nimekupea hiyo nafasi ya kuja kwa madhabahu. Huwa mnafuliza kwa sababu ya shida. Huwa mnakopa kwa sababu ya shida. Unaweza ukakopa, unaweza ukafuliza, uende kwa madhabahu upate roho ambayo haijawahi kuwa kwa mandugu zako. Anayeelewa nikipeana nafasi wakati wa sacrifice, anaelewa kenye ninasema. Baba, nimetakasa hii madhabahu. Yoyote anayekuja kwa hii madhabahu akitoa sacrifice yake, prophetic number 1, number 7, number 8, number 10, nguvu zako zikutane na maisha yake. Kwa jina la Yesu, I set you free. So wale wanataka bahasha, utakuja nitakupa na mkono wangu mimi mwenyewe, na utaona miujiza ile ambayo Bwana atatenda. Haya, simama haraka wale wanataka bahasha. Haya, wengine wanatoa sadaka zao, kuna till na sadaka hapo chini, tusimame. Mwenye anataka bahasha anajua kile ninasema, unaweza ukakimbia kwa madhabahu. Chukua sadaka yako, wale wengine haraka haraka.
Tusonge mbele tukamtolea Bwana sadaka. Sitaki tupoteze muda na ninafunga hiyo kipindi cha sadaka. Sikai hapo sana kwa sababu nafanya mambo mengine. Tusome tumtolee Bwana sadaka. Kama ulikuja na sadaka yako haraka haraka, because of time. Atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, oh, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa nyakati zote, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa nyakati zote, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, atabaki. Anapotuponya Yesu. Sasa msaidie huyu, msaidie huyu, ngoja wakusaidie huyu. Atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, atabaki, tutapona sote, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, atabaki. Tunapata nyota zote, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, atabaki. Tutainuliwa sote, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, nyote munabarikiwa, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, matajiri wanainuka nyakati zote. Simama juu, inua mikono yako juu. Thank you. Wewe inua mikono yako juu. Nawaambia before hizi siku, wewe wengine wakimisi, jaribu utulie hata kama ni 1 hour mpaka umalize hizi wiki. Baada ya hii wiki, kuna watu mtalia kilio cha furaha. Yaani utahesabu vitu zile Bwana Yesu ameweka kwa mikono yako mpaka unashindwa. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Leo hii nimeokoka na hata kuamini. Amen. Amen. Tukae chini. Haya, sikuwaambia mkae. Oh. Asante. Katika kitabu cha Matthew 26:26 Biblia inasema akachukua mkate akaumega akawapa wanafunzi wake, akashukuru akawapa, akawaambia, uleni, huu ndio mwili wangu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Akasema ya kwamba akachukua kikombe akashukuru akawapa wanafunzi wa Yesu wake, akawaambia, kunyweni, hii ndio damu yangu iliyomwagika kwa ajili ya agano. Anayepokea mwili na damu ya Yesu Kristo ana uzima. Hakuna mtu ako hapa atakufa. Uhai unarudishwa ndani yake kwa jina la Yesu. So mmoja ile roho, mwingine hivyo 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 hivyo. Damu ya Yesu iliyomwagika ni ya thamani, ni ya thamani, ni ya thamani. Damu ya Yesu iliyomwagika ni ya thamani, ya thamani, ya thamani, ya thamani, ya thamani. Tafadhali keyboard, usifinye hiyo kikombe tafadhali, usifinye ukapasua hiyo kikombe. Kama ni mtoto asipasue hiyo kikombe, maana hizo vikombe hazipatikani huku. Please, ukipewa usipasue kikombe. Aya, keyboard unaweza endelea.
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah. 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 Fanya haraka because of time, please. Bwana Mungu wangu, ninakupenda, umefanya mambo ya ajabu, umefanya mambo ya ajabu. Amen. Tufanye haraka please. Ah, achana na mtoto. Pita huko. Teremka. Naomba mtulize watoto. Keyboard itulie. Simama mahali huko. Utapewa, itabaki pale utapewa. Niondolee viti haraka haraka because of time. Time is money. Saidiana haraka haraka kusirudisha kule nyuma haraka haraka. Na wale wamemaliza tupange laini hivi haraka haraka. Hivyo tulie mko hivi. Wale mko huko juu, songa huko. Laini nyingine ya pili hivyo hivyo.
Nakuomba ukuje haraka, wacha kutembea polepole na we don't have time. Kwa nini mnapendanga kutembea polepole? Time imeenda. Kwa sababu tuko na kesha usiku hapa. Tunafanya ibada mchana, tunafanya ibada usiku. So lazima nirelease watu waende ndio warudi kesho. Ndio ufanikiwe. Badilika. Unaelewa nini nasema? Badilika kabla hujabadilika. God bless you. God bless you. Wewe ni ule wa university. Eh? Leta mkono. God will bless you until you will be surprised of yourself. May God bless you. Because you love God, may God love you so much. God bless you. Nimefunga chapter ya single mother. God bless you. Nimefunga chapter. God bless you. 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 Exceeding. Exceeding. Huh? Uko? Form 2. Unajua exceeding form 2 ni gani? God bless you. God bless you. Utaenda university, wacha kelele, utaenda na utachoka kuenda wewe mwenyewe. Useme nataka off. Sasa hizi unakaa sana, utaenda huko na utasema nataka off. Unaenda shule na utachoka, utasema after itafika lini? God ana open his doors. God bless you. God bless you. Mungu arudishe akili yako. Mungu anaachilia uponyaji na kibali. God bless you. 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 I bless you. Today is blessings day. I bless you. I bless you. Hey, naona watu wakibarikiwa. I bless you. I bless you. Today is the blessing day. I bless you. I bless you. I bless you in Jesus' mighty name. I bless you. Ameanguka tena. Leo, I bless you. I bless you. I bless you. I bless you. Leo wacha niwabariki. I bless you. I bless you. Mwana mlete vitu vikubwa. I bless you. I bless you. Blessings is upon you. Blessings. Blessings. Wewe nimekubariki mara mbili. Wewe nimekubariki mara mbili. I bless you. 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 Hakuna mahangaiko. I bless you. Hakuna mahangaiko. I bless you. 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 Hakuna mahangaiko. I bless you. Ninawapa baraka watoto wa madhabahu wabarikiwe. I bless you. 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 Hiyo kitu imeondoka. I bless you. Tufanye haraka wala wako kwa line. Why can't you be in the line? I bless you. I bless you. I bless you. I bless you. Bless you. Blessings. I bless you. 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 Sasa msifikirie nitarudi nyuma kuwatafuta. Nikimaliza nimemaliza tu. Kama uko mahali unasema tulikuwa mahali, ubaki hapo. Nitamaliza hivi nikienda hivi. I bless you. I bless you.
I bless you. Hata wa cameraman wachie hapo. I bless you. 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 Leo nawabariki. Umerudi mara ngapi? Eh? I bless you. Ulipata kazi? Eh? Oh. Na sijui kuna mtu hapa hapa Mungu amubariki, sijui ni nani. Kila siku ananitumia tithe na ananiforwardia message. Sijui ni nani. Mungu anayemuona kwa siri ambariki. Kuna mtu anatuma tithe every day, sijui anafanya business. Anatuma tithe na ananiforwardia message. Ananiambia mnaelewa kile inamaanisha? Anatuma na anaforward message, anasema hiyo tithe yangu. Huyo mtu Mungu aliye mbinguni amubariki. Simjui ni nani, lakini Mungu wa mbinguni amubariki. Kwa sababu amekuwa mwaminifu sana. I'm sorry to say, amekuwa mwaminifu sana. Anatuma hata 10 bob na ana forward hiyo message. Anasema nimetuma tithe. Mungu akubariki. Na sijasema hata wewe usibarikiwe, lakini area hiyo si unaelewa wewe? Hii area wewe si unaelewa wewe? Bwana apewe sifa. Hiyo area ya tithe wewe si unaelewa vile unakaa. Hii area nyingine wewe ni mzuri, lakini hiyo area si leo ubadilike. God bless you. Oh, umetokea wapi? God bless you. Kwa nini leo sijawaombea? Sijawaombea to cast demons. Leo Shetani ni mjanja. Anaweza akakuweka kwa vibarua vya kumfukuza kila siku. Halo, ukakosa kubariki watoto wako. Leo nilikuwa nimeamua niwabariki. Hata kama ako ndani nimemuignore. Umesikia? Hata kama ako ndani nimemuignore, I don't care. Nimetangaza baraka watoto wako. So mkitoka hapa milango inafunguka kufunguka. Achinyonga. Bwana apewe sifa. And now may the grace of Lord Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tukutane usiku.